Na hili swala zima la maendeleo ya soka Tanzania, lakini pia hamasa. Tumeanzia kwenye maendeleo ya soka la Tanzania, namna ambavyo limepiga hatua kutoka miaka ya nyuma mpaka hapa tulipo. Mmenionyesha hayo maendeleo ambayo kwa jicho la kawaida hata mimi ni kama mnanifumbua macho na nayaona, naziona hizo tofauti ambazo mnazungumza. Yaani sio vitu vya kufikirika. Tulikuwa nyuma, tumepiga hatua kusogea mbele. Inawezekana kuna vitu ambavyo vilitushikilia na kutufanya tuwe kule ambako tulikuwa, na kuna vitu ambavyo vimekuja kuongezeka kufanya sisi tupige hatua moja kwenda nyingine. Pengine nini ambacho kimechangia sasa haya mafanikio au mabadiliko ya kupiga hatua na soka letu kusogea mbele kidogo, tofauti na nyuma ambavyo ilikuwa? Kitu gani ambacho kimechagiza zaidi?
Ni uthubutu.
Okay.
Ya, kwa sababu tunajua hata miaka hiyo ya nyuma ambao tulikuwa hatuwezi kuvifanya vitu ambavyo tunaviona vina uwezekano, ni watu hawakuwa tayari kuvifanya hivyo vitu. Lakini tunaona baadhi ya wawekezaji wetu wana learn from abroad, nasema wanajifunza kutoka nje. Tukiwaongelea sasa hivi watu wanaweza kuweka pesa unaona mchezaji tu aina ya uchezaji anaocheza, lakini kuna ile nathubutu sasa mimi kumleta hichi anachokitoa huko alipo, naamini hichi atakileta pia kwenye timu zetu.
Okay. Hapa.
Kwa hiyo mimi nasema uthubutu tu ndio umetufanya sisi tufike hapa tulipo, lakini kama wote wangebaki kunyong'onyea na kusema siwezi kufanya kitu fulani, sidhani kama tumefika. Pia mpira sasa hivi tunaoongelea ni mpira biashara. Ya, tuelewe hicho kitu. Kwa hiyo hata hawa wawekezaji kuna faida ambao wanaiona ndani ya mpira, kwamba mimi naweza kuweka 90%, sitapata ile 90 kurudi kama ilivyo, lakini tayari na mimi nitakuwa nimejitangaza, labda bidhaa ninazozitengeneza. Tumuongelee mtu kama Mo, tunaona ana hizi Mo Protector, ana Energies.
Yes.
Yeah, okay, yeah, tuseme hawa wawekezaji ambao wana baadhi ya vitu. Kwa hiyo tunaona wanaweka wanachokiweka sio wanachokipata, lakini kuna aina ambao na wao wanaenda kufahamika nje ya mipaka.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu anasema kitu fulani kinaweza kafika sehemu fulani na kikaenda sawia. Kwa hiyo tunaona mpira wa biashara nao umekuja kuleta maendeleo kwa baadhi ya watu, na wanathubutu na hawaoni kusema kwamba nitaenda nitapoteza muda, hapana. Kwa hiyo unakuta na wao kuna target wanaziweka na sometimes wana meet hizo target. Kwa hiyo tunasema uthubutu na kuona kwamba mpira umetoka kuwa kama mpira tunacheza kwa sababu tuna kipaji, lakini mpira kumekuwa kama biashara pia. Tunaona baadhi ya wachezaji wanaenda kufanya vitu vya mafanikio kupitia mpira, tofauti na zamani.
Yes.
Ukimtafuta mchezaji wa zamani, mimi nina mchezaji ambaye niseme mwanae tumelelewa naye pamoja, Mwidini Cheupe, aliwahi kuitumikia Young Africa. Anakuambia kipindi kile sisi tunaitumikia, unaweza cha zaidi utapata labda sabuni, yani kiasi ambacho kinaweza kukimu kwenye sabuni hivyo.
Okay, yeah.
Lakini tofauti naye, bahati nzuri mtoto wake naye ni mchezaji. Wakati anaenda Mtibwa, Yasin Cheupe Junior anaenda Mtibwa, alipata pesa ambayo aliweza kumjengea baba yake nyumba.